Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tu wekapo. Sasa kuna habari hii ambayo imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha mwananchi wa mtaa wa Naurei, kata ya Kiutu, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amepigwa na butwaa baada ya baba mmoja anayefahamika kwa jina la George Makonyagi ambaye alikata kumzika mwanaye akiwa peke yake kwa kuchimba shimo aliloita kaburi pembeni ya nyumba yake. Akisimulia mkasa huo baada ya kufanikiwa kuzuia jaribio hilo, majirani wamesema baba huyo amekuwa na tabia ambayo si ya kistaarabu, ikiwemo kuwatolea vitisho, matusi na hata kumwagia maji watu anapopita karibu na nyumba yake anayoishi. Hata hivyo, wananchi wa eneo hilo wameiomba serikali kuhakikisha wanampima akili ili kubaini kama ana tatizo la afya ya akili, kwani vitendo anavyofanya ikiwemo pia kuzika mtoto wake peke yake, hili ni la ajabu, kwani sio tukio la kwanza kufanya hivyo, kwani ameshawahi kufanya tukio jingine linalofanana na hilo na kuzika mtu bila ushirikiano na majirani. Mtoto huyo inaelezwa na majirani alikuwa na umri wa mwezi na nusu, akifahamika kwa jina la Maria George, amfariki kwa sababu ya ugonjwa wa mapafu, na huenda pia kifo chake kimetokana na mazingira anayoishi kigubikwa na uchafu, huku tukio likihusishwa na imani za kishirikina. Jeshi la polisi limefika nyumbani kwa George na kuzungumza naye huku akimshauri kushirikiana na jamii. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Leo asubuhi tulisikia kwamba jirani yetu Bwana George au almaarufu Bwana Makonyagi kwamba amefiwa na mtoto na alikuwa anachimba kaburi kwa ajili ya kumzika mtoto wake mwenyewe. Ndio wananchi wakawa wamepata hiyo taharuki, wakawa wamekuja kuangalia kwamba je, ni kweli hili swala hili ni la kweli? Ndio watu wakawa wamefika, wamekuja wakakuta ni kweli amechimba kakaburi kashimo kadogo pembeni ya mgomba, kwamba anataka kumzika mtoto wake. Walivyomuuliza sasa, ni mtu ambaye haelewani na mtu yoyote ndani ya mtaa huu, kila mtu kwake ni mbaya, kila mtu kwake ni mchawi, kila mtu kwake ni mwenye ukimwi na maneno mengine mabaya ambayo amezoea kuwaitia watu hapa mtaani. Lakini tukio hili limeshtua watu zaidi, si kwa sababu ya ni kwamba ni leo tu, hii ni mara ya tatu sasa. Maana alikufa baba yake, akakaa naye ndani siku tatu, siku ya tatu akampakia kwenye gari akampeleka alikompeleka, si hatujui kama alienda kumzika au alienda kumtupa, hatujui. Ya pili akatokea mtoto wake mwingine mkubwa tu akaja akawa amekufa, akamzika hapo hapo ndani kwake. Sasa hii tena imetokea namna hii. Sasa majirani wamekuwa wakishtuka kwa vitu vitatu. Kimoja labda ni kwamba je, hii kufa na kuzika wewe mwenyewe ndani kwako, hii itaendelea mpaka lini? Je, siku ya siku akatokea akamkamata mtoto wa jirani ambao hawaelewani nao mtaa wote, akaamua akamzika huko ndani, nani atakayejua yani? Halafu ujasiri ambao binadamu wa kawaida au kwa tamaduni zetu anao yeye, kila mtu umekuwa ukimshangaza. Kama una uwezo wa kumweka baba yako kwenye buti ya gari, kama una uwezo wa kumzika mtoto wako ukachimba kaburi wewe mwenyewe ukamzika wewe mwenyewe, wa kwanza na huyu wa pili, kidogo imeshtua jamii kwamba huyu ni mtu wa namna gani.
Na naitwa Mama Jackson. Na huu ni mtaa wa Naurei, kata ya Kiutu. Hilo tukio limetokea Jumapili. Mtoto alifariki Jumapili. Lakini sisi tulipata taarifa Jumatatu baada ya kuwaona ndugu zake na yule mwanamke wamefukuzwa pale na nini, wamekuja kupanga mipango ya mazishi wakawa wamefukuzwa. Kwa hiyo wale ndugu tulivyowahoji wakasema wamefukuzwa, mmekuja kufanya nini? Tumekuja kwa ajili mtoto amefariki. Wa nani? Wa Makonyagi. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji msaada wa balozi au mwenyekiti au ofisi ya kata. Kwa kweli niliwasaidia mimi kama mimi, maana mimi ni mtu ambaye na deal na jamii. Nikawasaidia, nikawapeleka wale watu kwa mtendaji wa kata, wakaongea mambo yao wakamaliza, wakaambiwa waje wakae kwa kuvumilia mpaka siku ya Jumanne ya mazishi. Lakini wale watu walishindwa kuvumilia. Usiku wakamkamata yule baba wakamfunga mikono na miguu. Hatimaye wakaondoka na yule mama mwenye mtoto aliyekufa na watoto wawili. Kwa hiyo ndio mtafaruku ulioingia hapa kwamba mtu anazikaje mwenyewe? Hana matatizo ya akili, maana angekuwa na matatizo ya akili asingekuwa mwalimu wa kuwafundisha watu driver school. Kichaa hawezi kuwa mwalimu, si ndio? Hawezi kuwa mwalimu isipokuwa yule mtu kama tunavyomjua kama jirani ni mshirikina. Alikuwa mshirikina sana. Nafikiri hivyo vitu ndio vimemgeuka sasa, vikamuona kwamba akajiona kwamba yeye ni yeye mwenyewe kwenye hiki kijiji, anaweza kufanya mambo yake yeye mwenyewe kama yeye.
Mi kwa majina naitwa Mama Anifa. Huyu Makonyagi ni jirani yetu sisi. Sisi siku ya Jumapili tulisikia Makonyagi kafiwa na mtoto baada ya mashemeji zake kuja hapa dukani kwangu wanatafuta mahitaji. Tulivyosikia baada ya nadhani ilikuwa kama saa 5. Imefika saa 11 jioni wakawa wameanza kufanyiwa fujo na yeye Makonyagi, ndugu na mke. Baada ya kufanyiwa fujo wakaja hapa sasa, tunataka jamani tusaidike kwa sababu huyu baba anafanya fujo, anasema tuondoke ili aweze kuzika mwenyewe mtoto. Kwa hiyo cha kufanya mtatusaidiaje? Tukawa tumempointi kwa balozi. Kwa balozi naona wakapata utaratibu. Wakati wakifuatilia utaratibu ndo wakaanza fujo kuwatukana na kuwafukuza. Mke akaondoka pamoja na ndugu zake, lakini tukio la leo likatustusha kumkuta anachimba kaburi ili aweze kumzika mtoto wake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.